Mimi mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, sisi sio mainjinia. Jambo ambalo nitalifanya kwa haraka, mainjinia wa TARURA itabidi wafike hapa kwa haraka wanijibu maswali kadhaa. Swali langu la kwanza ambalo ni la muhimu sana kwenye ukandarasi, kwenye ufundi na huo uinjinia wao, ni lazima waangalie, je, panawezekana kujengwa daraja, yani kuweka pesa ili paweze kutumika kwa daraja la kudumu? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, huwa tunaangalia pia uelekeo wa barabara yenyewe. Je, panafaa kuweka pesa? Alafu tunakuja tunakaa mezani kuangalia, tukisema tuipitishe barabara hapa na daraja hapa na barabara hiyo kuelekea huko, gharama zake kwa ujumla zinaweza zikawa ni shingapi? Na kama zitakuwa ni kubwa, tuangalie option ya pili, tunaweza tukakatisha wapi ili wananchi waweze kupita. Hilo ndilo jambo la msingi, kwa sababu nikilopoka hapa kwamba kesho tunaanza kujenga, kwanza nitakuwa muongo, pili nitakuwa nimefanya uongozi ambao ni wa kitoto, lakini jambo la tatu ni kwamba lazima tuwe na profession na taaluma, kwa sababu iko hivi. Leo mnaona tunasema tunazungumzia kuhusu kujenga daraja linalotoka Tanzania bara kwenda Zanzibar. Wapo watu ambao wanasema daraja lipite hapa, wengine wanasema lipite huku. Lakini ukikaa vizuri zaidi na vipimo, wanakuambia ukipita hapa kufika pale ni kilomita 20. Lakini ukipita hapa kwenda kule ni kilomita 70. Sasa inabidi mchague. Sasa wataalamu, mtu wa TARURA yuko wapi? Mtu wa TARURA, hebu mtu wa TARURA, hebu kidogo tu, inawezekana pengine labda umeshitukizwa. Ulishawahi kufika hapa?
Ishaifika mara moja.
Anasema alishawahi kufika, kwa hiyo anaweza kuwa na majibu mazuri sana. Si ndio jamani? Angesema hajafika, maana yake angeanza kunikwaza kwanza kidogo. Kwa sababu yeye ni mtu anayetakiwa kufungua nini? Mabarabara. Hebu hili ombi la wananchi hili linatekelezeka kwa dini unavyoona, yani wewe unavyoona kitaalamu?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili ombi linatekelezeka kitaalamu, linatekelezeka.
Okay.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili ni eneo ambalo ni kipaumbele pia kwetu katika maeneo ya miundombinu. Kama ambavyo umeona serikali imeweka fedha, tumejenga miundombinu ya kudumu mpaka eneo hili la jirani hapa. Na eneo hili tulishakwisha anza kufanya usanifu, na tumefanya usanifu na tumesha
Usanifu wa vitu viwili vya daraja na barabara.
daraja lenyewe, kwa maana daraja la kudumu kabisa hapa, lakini pia na barabara. Na changamoto kubwa iliyotokea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba wakati tunafanya usanifu tayari eneo hili mwanzoni, wakati walifanya usanifu waliweka daraja la kutembea kwa miguu, na kutembea kwa miguu kuweka fedha eneo hili ambalo linaonekana lina maji mengi. Baada ya kurudia kufanya review, tukaona kwamba hizo fedha ni kama tunazipoteza. Zile.